Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa faida ambazo kwamba twazipata katika siku ya Ijumaa ni wasia ambayo kwamba tumepewa na mwanachuoni wetu Hussein bin Ahmad ibn Alawi ibn Aqili Sagaf, asema yoyote ambaye kwamba atakuwa katika nadhafa akatukua udhu wake kabla ya salatu aljumaa, kisha akakaa faragha peke yake akawa ni mwenye kusoma dua hii, ya Allahu yahu alladhi la ilaha illa hu, mara 100, tayassara matlubahu wa in kana ma kana, mambo yake yote yatakuwa mepesi, mambo yale yatakavyokuwa ni mazito, lakini ukisoma dua hii yatakuwa mepesi. Kwa hivyo tunahusiana kwa wasia huno wanachuoni hunu wetu, hii dua tufanye wingi wa kuisoma, kisha tuzidisheni na kumsalia Mtume Muhammad, kwani imekuja amri ya kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama peponi ni yule anayefanya wingi wa kuniswalia. Basi fanyeni wingi wa kunisalia fi yaumil gharra wa yaumil azhari, siku ya Azhari. Imam Shafi asema ni usiku wa Jumaa na siku yake, na wanazuoni wametueletea sigha ya sala ala nabi akiwa Said ibn Hafidh Umar bin Muhammad bin Salim ibn Hafidh asema sigha yenyewe inahitajika, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, mara 80 kwa siku, ima usiku wa Jumaa au siku ya Jumaa, na bora zaidi baada ya salati al-asri na kubaila salati al-maghrib, umswalie Mtume mara 8 mara 80, yatakuwa mambo yako ni mustajab, mambo yako ni mepesi. Kwa hivyo katika siku hii ya Jumaa tufanyeni wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuomba dua hii ambayo kwamba tuliohusiwa. Asadallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.